Alizungumza neno. Unaona? Alizungumza neno. Kwenye wingi anakuja tu pale kwamba ninyi mnamwabudu. Ila saa inakuja ambapo hamtamwabudu katika mlima wala huko Yerusalemu, ila katika roho na kweli. Umeona pointi hizo hapo? Hapo kuna vitu viwili ambavyo ni muhimu sana.
Ni sawa.
Endelea baba.
Asante. Mimi natetea hoja yangu. Mimi natetea, yani mawazo yako vizuri kabisa mnavyoeleza ni vizuri. Lakini mimi natetea hoja. Na kwa nini natetea hoja yangu hii? Natetea hoja hii kwa hali ambayo tumeiona katika sura ya 4, si ndivyo? Tumeona kwamba hawa watu walikuwa hawana mahusiano. Na ili uweze kufahamika una mahusiano na watu wengine, si ndivyo? Kwanza matendo yanaonekana mwilini. Mambo ya rohoni yanabaki kuwa rohoni. Umeona? Iko hivi mpaka hivi leo kuna watu wana taarifa kwamba hapa kuna wainjilisti wako hapa, lakini wamezuia watu wao kwamba msiende huko. Sawa? Na watu wengine wanasema hilo sio kanisa letu, si ndivyo? Sio kanisa letu. Lakini wana taarifa ya semina hii, lakini wanasema sio kanisa letu. Sasa uone kama mimi nazungumzia kwenye uhalisia utu ambao kwanza Sasa mimi ninaposema kwamba watu ambao wako hapa wamevunja kongwa katika hali ya kibinadamu, bado wanamuonyesha mchungaji kwamba wako pamoja naye, si ndivyo? Maana wako hapa wametoka kwenye dini zao na nini, wameona dini zao hazina maana. Kilicho na maana ni wokovu na neno, ndio maana wako hapa. Sasa haya mambo ya rohoni sasa ndo tunayaona kwenye matendo. Je, huyu ambaye yuko hapa anaendelea kuombea huu mkutano, anauwazia mazuri? Hayo ndiyo mambo ya rohoni. Lakini leo yuko hapa mtumishi wa Mungu kutoka Dar es Salaam, si ndio? Amekuja hapa kwa gharama zake mwenyewe, si ndivyo? Na bado tunapokea vitu kutoka mikononi mwake kwa gharama zake mwenyewe, si ndivyo? Maana yake amebebeshwa mzigo na hana amani mpaka mzigo huyu autue. Anautua wapi? Hapa Mpanda. Mpanda ni akina nani? Mpanda ni sisi tu.
Challenge.
Yes.
Unadhani wakati wa mishonari wanakuja wale walikuwa na wokovu, walikuwa na dini, walikuwa wana mzigo, walikuwa hawana mzigo?
Asante. Mimi niweze kujibu juu ya mishonari. Unajua wamishonari vizuri, nimekaa nao kidogo. Wamishonari kuna wengine siwezi nikawajaji moja kwa moja. Kuna wengine walikuja, sawa, walikuja na mizigo na wengine wakaja na dini. Lakini sasa sisi tuliopokea, si ndivyo? Sisi tuliopokea inategemeana tulipokeaje. Unaona? Maana hakuna injili ambayo Sawa.
Sawa, basi. Ngoja nikukatishe baba. Hapa tunamjaji.